Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, laita mimi ningekuwa mtu wa kwanza kuongea Kiswahili yangu itakaa vizuri, lakini madamu naongea shekha wana fasaha, Kiswahili yangu umepotea potea. Naomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie. Leo hapa umeongea tahadiyat, changamoto au challenge. Mimi naona katika challenge au tahadiyat kubwa katika Uislamu, ujinga katika dini. Hatujui dini yetu vizuri. Na hii sababu kama tutasoma sira kama Sheikh Samira amesema hapa, tutajua dini yetu ilikuwa inahusiana nini, mambo ya kila kitu. Ya pili, leo Uislamu tuko nyuma kwa ile furqa, hatuelewani. Kila mmoja anadai yeye yuko sawa na kundi yake, wengine ushapotea. Bali wengine tunaombana jina ya ajabu ajabu. Yusha Abdul Qadir nani? Sio wale jamaa. Huyu nani Sheikh Walidi, wao jamaa wale. Sasa hii ni sheria imekataza, kullu hizbin ma ladayhim farihun. Hakuna mtu ambaye binadamu au kundi fulani amekamilika 100%. Kwa nini? Khuliqa al-insanu dhaifa, man alladhi ma saa qattu wa man lahu al-husna faqat. Isiwe kama kundi Waislamu wana upungufu, mpe nasaha na wao hakubali. Lakini sisi tusemana hadharani, hii ni fadhiha, sio nasaha. Maana Shafi anasema تعمدني بنصحك بانفراد فإن النصح في الجماعة بتوبيخ لا أرض استماعه. يا تاتو الانبهار بالغرب والذوبان في ثقافته. Vijana wetu wengi au Waislamu wengi leo wanaona wazungu wako mbele sana na tabia yao, culture yao ni nzuri, wakati hawajui kama Sheikh Samir anasema hapa, wote mmechukua kwa Waislamu. Someni historia yetu. Walikuwa Japan 1905 wanamtuma vijana watoto wao awaje Misri, Egypt, awasome mambo ya dunia. Soma story utajua. Wakati yuko daula al-Uthmania, wazungu wanamtuma vijana wao awaende kule daula al-Uthmania Turkia au Hispania awasome. Taka vijana awasome dini yao, awasome historia na tarehe. Vile vile sisi tuko dhaifu sana. Watu wengine wana akili wakwambia usisome elimu ya dunia ni hasara. Mimi najua vijana wako chuo kikuu Dar es Salaam ya kumalizia bado mwaka mmoja tu, yuko mtu kaamba fatwa mache mambo ikaacha, ndio soma dini. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Vile vile hatuwezi ndugu zangu tuko pamoja sisi mpaka tushikane, tuvumiliane, tufate dini yetu inataka nini na tuangalie maslaha ya ujamii. Usiangalie nafsi yako. Namalizia kwa, ilikuwa zamani nimetoa muhadhara, ilikuwa unwani yake ya mwisho inshallah, sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Kilele ya msimizi amesimamisha msafara wa nabii na ameokoa watu wake. Nijulikana kisa na kisa Sayyidina Suleiman alayhi salam, sura an-Naml. Suleiman ametoka na jeshi yake. Suleiman alikuwa hana jeshi ya kawaida, ana jeshi ya binadamu na jini na ndege. Ametoka na jamaa ya msimizi, ameshuka kutafuta riziki, fantashiru. Mmoja Ibn Kathir anasema ilikuwa siku yuko juu, yeye alikuwa anaumwa mguu, kaona Suleiman jeshi yake inakuja na ndugu zake ameshuka chini, watamkanyaga watakufa wote. Hajasema hii msimizi acha afe yote, botala ya mbali. Hajasema hivi, kasikia uchungu kwa watu wake, nchi yake, ndugu zake, kasikia uchungu. Leo mmoja wetu tunaona achana naye. Leo mtu anakufa Muislamu, mtu anafurahia nini?
Imam Shafi anasema tamanna unasun an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biauhadi. Umetamani watu mimi nife, kifa kwangu mimi usifurahie, na wewe mwenyewe utakuja, na mimi sio mtu wa kwanza kufa. Sasa angalia msimizi hii amesikia uchungu, atafanya nini? Ametoa kitu ana uwezo naye. Ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ndugu zanguni wa msimizi, rudieni nyumbani. Suleiman atakuja jeshi yenu atukanyaga nyinyi, rudieni salama hapa. Kelele hii imesimamisha Suleiman na majeshi yake na umeokoa nini? Umati wa msimizi. Na Mungu anasema wama min dabatin wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Zanguni hii inamalizia Kiswahili imekaa vizuri. Nasa Allah yaj'al hadha jamaa jamaa mubaraka, wa nasa Allah yaj'alna miftahan khair mighlaqa lishar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.